Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam wa barakatuh.
Shekhe, mimi swali langu linakuwa lipo kwenye nia.
Kwenye nia.
Kwenye nia. Kwamba kwa mujibu wa dini yetu ya Kiislamu siku inabadilika baada ya magharibi na tunafutari baada ya magharibi.
Ndio, ndio,
Sasa kwenye nia tunasema nanuia kutia yaani kufunga saumu leo au kesho. Hapo kwenye tatizo, ndio tatizo langu.
sawa. Alafu anauliza yeye kwamba kutia nia inajulikana siku kwetu sisi inaingia magharibi. Sasa tunapokuwa tunatia nia huwa kuna maneno tunatamkishwa, maneno yale ni ya wanazuoni, yale maneno ya wanazuoni kwamba nawaitu sauma ghadin anadai fardhi Ramadan hadhihi sana lillahi ta'ala. Zote ni matamshi ya wanazuoni kama kuiweka ile figa ikae vizuri, lakini hakutoshi kwa kesho ninafunga, imetosha moyoni mwako kesho nimefunga, kwa sababu Mwenyezi Mungu anajua kwamba unafunga Ramadhani sio ya mwaka ujao. Mwenyezi Mungu anajua unafunga kwamba itakuwa kesho, lakini hii ni katika namna kuipamba ile ibada, kama tunavyoona kwamba swala yetu pia, unajua kuna vitu vinahitaji uwe na logic ya ziada uweze kuviweka maeneo mazuri. Kama hujakuwa hivyo, utakuwa unakosoa kila kitu na unakiona kitu kila kitu hakijakaa vizuri. Kwenye swala zetu kwa mfano zile Allahu Akbar au kufunga mikono au kunyanyua mkono, zile ni sasa ni vitu vya kuipamba swala, vinaitwa hayat. Ni swala za kuipamba swala, yani mtu aone kwamba swala ipo imepambika, lakini vikiwa havipo hakuna chochote. Kwa hiyo na hao maulama wakasema tuweke vipi ili watu kama anataka kufuata afuate, akikaa kimya anapitisha ile nia yake, wakaona waweke alfadhi maalum kwamba kufunga kesho, mwaka huu, somo yenyewe ya Ramadhani. Maanake uko ndani ya Ramadhani hata kama hujaitaja ndio ushanuia. Sasa al-akhi anauliza kwa mujibu wa kanuni na maumbile ya Mwenyezi Mungu kwamba siku inaingia baada ya kuzama jua, inakuwaje tunakuwa tunasema kesho itakuwa ni kesho au leo? Jawabu ni kama ifuatavyo kwamba siku inaingia baada ya magharibi, lakini siku imegawanyika pande mbili, haikuwa siku moja kwa moja. Kimasaa imegawanyika masaa 24, tunajua 12 ya mchana, 12 ya usiku. Na pia kimaumbile kwamba masaa 12 yana giza na masaa 12 hayana giza, inategemea na sehemu tu ilivyo kijiografia. Itazidi masaa kidogo au itapungua, lakini lazima ipatikane sehemu kiza na ipatikane sehemu mwangaza. Sasa sisi tulioamriwa kufunga ni sehemu ya mwangaza ambayo ni mchana, sio kwa maana kwamba usiku, ni mchana. Hakuna saumu ambayo itakufungwa usiku. Kwa ile siku ile tunasema kesho, kwa maana ya kwamba Kiarabu neno ghad, Kiarabu neno ghad. Unajua Kiswahili mara nyingi utata alopata la akhir sahihi kwa sababu ya Kiswahili chetu. Kiswahili chetu wewe ukisema kesho ndio hiyo kesho, ukisema neno jingine si lote halimaanishi kwamba sio kesho, maana yake bado kuna upambauzi. Waarabu lugha yao wakisema al-laila ndio inafahamika kwa sehemu ya kiza usiku, wakisema ghad ni ile mwanzo wa siku ndio inaitwa ghad, yaani siku pale inapoanza pale inaitwa ghudwa. Hata katika nini, katika mazungumzo ya katika mazungumzo ya kawaida na hadithi pia Mtume sallallahu alayhi wasallam, yaghduna yaghduna, na wasifu ndege waliokuwa wanatawakali kweli kweli. Alituambia sisi Mtume sallallahu ikiwa nyinyi mtamtegemea Mwenyezi Mungu haki ya kumtegemea kama wanavyomtegemea ndege, ndege wanamtegemea Mwenyezi Mungu kweli, basi na nyinyi Mwenyezi Mungu atakuruzukuni mambo makubwa makubwa, lakini hamna nyinyi tawakuli ya kweli kama mnavyotegemea nini ndege. Haya Rasulullah, ndege tumwangalie vipi? Yaghduna khimasa wayauduna bitana. Kwa katika ile kuroka ile akatumia yaghdu, maana mwanzo wa siku washatoka ile chuki, wanatoka wanaenda kutafuta mazao, wanatafuta chakula. Kwa hiyo ghad katika Kiarabu ni mwanzo wa mchana, ule mchana wake, lakini mwanzo wake unaweza sisi tunasema asubuhi.
Alfajiri ndio inaitwa nini? Inaitwa ghad. Kwa hiyo tunaposema nawaitu sauma ghadin ya Kiarabu inajulikana kwamba ni ule mchana. Tatizo linakuja kwenye Kiswahili, tunaposema nanuia kufunga kesho, mbona siku ishaingia? Siku ina pande mbili, ina pande ya usiku na upande ya mchana. Haimaanishi kwamba kesho ile siku nyingine. Ndio maana katika lugha inatamkwa ghad, nawaitu sauma ghadan an adai fardhi shahr Ramadhan. Kwa hiyo ni hivyo, la haina utata, basi ni namna tu ya kimaeneo na ufahamikaji, lakini utakaponuia pia kesho, kwa maana ile ile ni mchana wa siku ile ambayo ilikuwa imeingia, bali tu Waswahili wamechukua neno la Kiarabu la ghad, ile mwanzo wa mchana ndio wakaliita kesho. Allahu ta'ala a'lam. Wale wenye kujua lugha zaidi fasihi watusaidie, kwa sababu haya ni mambo yote yanakuwa yanashirikiana.